SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
So kama utamwongelea Don Mendez, the Grand Don Mendez, utakuwa unaongelea internationally. Na ukikutana naye somewhere basi ujue hivyo vitu vinaenda ki-international zaidi.
Nakupa dakika moja tu.
Sawa, inakuwaje kwanza?
Safi, mambo yaendaje?
Hongera sana, ni moja kati ya mameneja ambao ni Wanyamwezi sana hapa Bongo.
Niambie, asante sana.
Hii set kwanza, mimi natamani kufahamu kuhusiana na set ya Wasafi Festival. Imekuwa ni set tofauti sana. Nimeona kila mtu ana admit kwamba ni set iko tofauti kidogo. Idea ya setting kama hii ilianzia wapi?
Idea ilianzia kwenye interview. Nilikuwa kwenye Wasafi Media ndio idea ikaja hapo. Tukashirikiana lakini tukaja tukai brainstorm wote kama wakurugenzi wa pale tukakubaliana ikae vipi. Kwa hiyo tukaona kabisa kifupi tumejali watu wote sehemu zote, area yote. Kwa hiyo unaona tumeweka watu wa tiketi za 10,000, za watu 50,000, za 100,000, za 500,000. Ina maana tukutaka lawama kabisa mtu aseme bwana mbona sisi hamtukujali, mnajali sehemu moja tuna kila kitu. Kwa hiyo ndio maana tumeweka hivyo. Yeah.
Last time tulipiga story na Diamond akasema roughly akipiga mahesabu ya budget moja ya Wasafi Festival inayoenda mkoani ni zaidi ya milioni 100. Lakini ile tunaonaga stage ni ya kawaida, backstage ni ya kawaida. Sasa hivi backstage ni kubwa sana, VIP ni kubwa, ukiangalia stage ilivyofungwa ni kubwa kwa wasanii wakubwa kutokea nje. So roughly hii hapa inaweza ikawa ime beyond wapi?
Na kuachia wewe sasa ukapiga hesabu.
Kabisa.
Kama ulishajua ile ni milioni 100, basi hii itakuwa milioni ngapi? Sasa wewe nakuachia wewe upige hesabu utanijibu.
Nice.
Ah.
Haikuwa una usumbufu wowote wa kuwapata wasanii kama Meddy, Tiwa Savage, WIZKID ambao pia huwa wana ratiba zao?
I mean, kila mtu aliongea naye kwa sababu Diamond ni washikaji zake, kwa hiyo aliongea nao. Wasema okay tunakuja. Kwa hiyo waliangalia ratiba akasema poa, sisi tuko free tunakuja. Yeah. Yeah.
Na wewe lazima kuna mkono wako hapo. Watu wanasema ukiona msanii kutokea nje bwana Don Mendez kaweka mkono.
Hapana, ni kufuata procedure tu kwa sababu mimi hata manager wa wasanii ni washikaji zangu. Kwa hiyo in that case ni kitu cha kawaida. Unajua ukishakuwa katika biashara moja ni rahisi tu, hata kama uko unauza njugu na mwenzako anauza njugu, story zenu zinakuwa ni moja. Kwa hiyo ndio hivyo, yeah. Yeah.
Nimeona pale kuna live band imesetiwa, meaning mwaka huu tunaweza tukakutana na live band, live performing kutokea wasanii wa WCB.
Yeah, possible kabisa. Kila mtu yeah.
Na inaweza ikawa ni desturi yetu tukaiendeleza.
I mean, unajua ngoja nikwambie kuna show za bendi, kuna wengine wanataka show za bendi. Kwa hiyo kila mtu nampa anachohitaji. Kwa hiyo so that means show zingine tunafanyaga kama tukienda Uganda sometimes tunafanya bendi, sometimes tunafanya playback. Kwa hiyo kila sehemu tukienda, tumeenda Madagascar tunafanya bendi. Kwa hiyo in that sense kila sehemu inawezekana.
So tumalize na hii hapa. Nilipiga story na Mbosso kuhusiana na show yake iliyoshindwa kufanyika aliyotakiwa kuperform na WIZKID, na aliniambia ile show wewe ndio uliipokea. So nini zilikuwa sababu za kushindwa kufanyika ile show?
Za show I mean, nadhani ni swala lao kule la waandaji. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia kwa sasa hivi. Kwa hiyo sijui chochote, sijapata feedback.
Na watu watauliza kwenye tickets za 500,000 zimetoka zote ambazo tulikuwa tunazitegemea, kwa sababu watu wanaona kama ni hela mingi.
Sijacheki mauzo lakini obviously zitatoka kwa sababu wako watu wanafanya biashara hiyo. Okay.
Chochote cha kumalizia kuelekea kesho?
Hakikisheni mmefika mapema, tusije tukalaumiana kusema oh, mbona imekuwaje hatujafika, hatuja kuingia. Ukija jioni ndio umekuja jioni umeshachelewa. Biashara asubuhi, jioni mahesabu. Asante.
Asante sana.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.